Baada ya Simba kusema hawaji uwanjani.
Baada ya kwambiaje? Na kwa sababu wamegairisha mechi kuonekana Simba wana mantiki, wana hoja ya msingi. Mechi ina uvunjifu wa amani, kwa nini Yanga mpeleke timu? Mechi imegairishwa na bodi ya ligi, ina uvunjifu wa amani. Watu wamevamia basi la Simba usiku. Bodi ya ligi imewaona Simba na mantiki, kwa nini Yanga mpeleke basi lenu? Na kwa nini meneja uwanja wafungulie Yanga mlango waingie ndani wakati mechi imegairishwa na bodi ya ligi? Makosa ya Yanga na makosa meneja wa uwanja. Kamata ndani.
Sasa wao kupeleka timu wamevunja kanuni gani?
Nimekwambiaje mechi imegairishwa haijagairishwa?
Mechi iliahirishwa.
Ha, mechi unapeleka timu ikafanya nini? Watu wakapigana. Ah, wewe nikuulize swali. Mechi imegairishwa haijagairishwa?
Iliahirishwa.
Ah, Yanga ameenda kufanya nini?
Nani anawafungulia mlango?
Jibu swali. Wewe unanibishia mimi? Mechi imegairishwa haijagairishwa?
Iliahirishwa.
Kwa nini Yanga waende?
Wao wanatimiza kanuni.
Uuni huo usela ndio maana lazima viongozi wa ndugu zetu wajitathmini. Wewe mechi kesi kibao hata kesi moja aliyoshinda.
Shida ni nyie hapo.
Shida sio sisi.
Nyie ndio mnataka kutibua.
Simba haina mamlaka ya kuvunja mechi. Sikiliza wewe. Ilitakiwa mechi baki vile vile. Ilitakiwa bodi ya ligi wapeleke watu wote pale.
Kwa nini?
Na bodi ya ligi simamia na msimamo wake, mechi ipo. Simba singeenda ndo Simba angekuwa na makosa. Lakini mechi ilikufa mchana. Kwa nini Yanga wapeleke timu?
Nani kaanza kuiwa?
Msifanishe kosa. Hivi unaelewa vizuri?
Mimi nakuelewa lakini nataka na mimi unielewe.
Nimekuuliza swali. Kwani Simba ndo kavunja mechi?
Simba si ndio chanzo alivyoandika kwamba
Uliza, jibu swali, acha Kiswahili. Simba ndo alovunja mechi?
Simba hajavunja mechi. Ila Simba ni chanzo.
Mechi kavunja nani? Ngoja nimekuuliza. Jibu swali, alovunja mechi nani? Au Simba ina mamlaka kuvunja mechi?
Bodi ya ligi. Hapana.
Kama timu haijaji atakuwa ufanyeje?
Watu wanapewa alama.
Kwa misingi ipi?
Kamisa wepo, wahusika wote wa mchezo wale
Hao walikuwepo.
hawakuja.
Sasa kuna mechi.
Wana Yanga wanachokidauti wao, nyie ndio chanzo.
Nini? Acha siasa. Nimekuuliza swali. Mechi ilikuwepo?
Mpaka inafika majira ya saa 7 hivi mechi bado ipo.
Mechi mpaka ipo. Taarifa kwa umma silikuja. La bodi ya ligi. Mechi haipo.
Baada ya Simba kugoma,
Nakuuliza swali, mwenye mamlaka ya kuvunja mechi Simba au bodi ya ligi?
bodi ya ligi.
Aliyovunja mechi nani? Simba, bodi ya ligi?
Bodi ya ligi. Na mimi nataka nikuulize Mandala. Kama Simba wasingetuma ule waraka wao, bodi ya ligi wangepata hayo mawazo ya kukaa kikao?
Na ndio maana nimekwambia, nimekuchanganyulia mwanzo. Sababu ya Simba kuto kupeleka timu walieleza, na bodi ya ligi wameitafiti ile sababu, wameona na mantiki. Ndio maana kuuliza mbali swali. Sheria ya vilabu kuna kipengele kinaruhusu mabaunsa? Ukanijibu hakuna. Walaozuia basi lazima wale mabaunsa kina nani? Kwa sisi kawaida ni sisi, kwa jicho la kawaida utasema mabaunsa wa Yanga. Kwa jicho la kisheria wale watu wasiojulikana. Hivi unaelewa vizuri mdogo wangu?
Kumbe Yanga hapo hana kosa.
Kwa Mandala, unapingana na taarifa ya umma iliyotoka kwa Simba Sport Club.
Kwa Simba.
Walisema wale mabouncer ni wa Yanga.
Nimekwambia tukiongea kwa mazoea wale mabaunsa wa Yanga, ukienda kisheria za kimpira hakuna sheria inaruhusu mabaunsa kwenye hizi timu. Kwa hiyo kwa sheria za mpira wale watambulika wale mabaunsa, tafsiri sahihi wale watu wasiojulikana wamevamia basi la Simba.
Kwa hivyo Simba, I mean Young Africans wao walikuwa hawakuwa na kosa.
Kisheria sasa Yanga hana kosa. Yaani kisheria Yanga hawana kosa, hawajatuma watu tukiji kisheria. Ila mechi imevunjika kutokana na watu wamevamia mechi, watu wasiojulikana. Na ndio maana bodi ya ligi kwa kuepusha mgogoro wamevunja mechi kupanga tarehe mpya ili kutoka kutafuta amani.
Mwanao anakimbia.
Nakimbia, wewe unaongea mtu professional PhD hapa.
Shukrani sana.
Nashukuru.